Hao waliona hapo majirani wale wa maduka wasema ni mvulana barobaro, yeye na babake ni kama wantoka nje. Sasa aliletwa huku kusomewa, ana wasiwasi ile kupitiliza. Sasa huyo baba antoka dakika 2 tu kwenda kumtukulia chakula chini, kumpandishia juu, maanake hawezi hata kukaa na watu, ambaye ule wasiwasi alionao. Kumfungia mlango, kushuka chini, baba kwenda hoteli kutukua chakula, alijirusha na dirishani, aja fumania wala ni yoyote. Ni mgonjwa, ni mvulana, ni Msomale, ni mgonjwa ile wasiwasi, wantoka nje. Hao waliona hapo majirani wale wa maduka wasema ni mvulana barobaro, yeye na babake ni kama wantoka nje. Sasa aliletwa huku kusomewa, ana wasiwasi ile kupitiliza. Sasa huyo baba antoka dakika 2 tu kwenda kumtukulia chakula chini, kumpandishia juu, maanake hawezi hata kukaa na watu, ambao ule wasiwasi alionao. Kumfungia mlango, kushuka chini, baba kwenda hoteli kutukua chakula, alijirusha na dirishani, aja fumania wala ni yoyote. Ni mgonjwa, ni mvulana, ni Msomale, ni mgonjwa ile wasiwasi, wantoka nje.
Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa we ni mgeni usisahau kulike, kucomment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama we ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Mimi hata sikuwa nimetaka kukuangalia kuhusu hii video, lakini nimepitia tu mahali kinyangarika moja. Guys, wacheni niwaambie kitu kimoja, hata kama ni kutafuta attention mpate viewers ama upate likes ama unataka utengeneze video ili watu wakuje watizame, lakini si kwa design hii. Nimeona comment kwa hiyo video mmoja akisema, tafadhali angalia sana caption zako na uangalie sana video unazoziongelelea. Guys, kuna hii video ya huyu kijana mwenye tuseme ni kama ni kurogwa ama ni kuvamiwa na mashetani ama cause hii video hata imefanyika huko Coast, sijajua nyi kabila au makabila zingine information wamepata aje mpaka wakaigeuza mpaka wakachukua habari wakaiweka juu na the original habari ikawekwa chini. Mbona mnakuanga na hizi tabia za upumbavu na za ushenzi na zenye hazina maana? Simuongee tu chenye voice ndo hizi, chezesha voice, kila mtu ajue kwamba ni kitu gani kimeendelea kwa huyu kijana, ndo at least hata next time mtu akikuwa na mtoto mwenye ako na tatizo kama hili anajua kwamba nitakapo enda mahali kwa nyumba, si kwamba eti kama nyumba ni ya ghorofa nisiseme tu kufunga mlango ule mtu atakuwa safe, dirisha pia lifungwe. Mmenielewa vizuri? Kuliko kwenda kutengeneza video eti huyu kijana amerushwa kwenye hiyo BNB. Wapi? Huyu kijana hajarushwa huko, ni Muislamu. Wacheni kumwekelea mambo yenye hajayafanya, mwacheni akapumzike kwa amani. Haram, sio vizuri, sio tabia nzuri, haipendezi hata mbele ya Mwenyezi Mungu. Instead ukuje usimame useme kwamba ameuawa kwenye sijui ndo BNB, si ukuje useme tu kweli. Huyu kijana story yake iko hivi guys, ako na shida ya wasiwasi. Ushawahi kaa na mtu ama hata we ushawahi shikwa na hiyo shida ya kuwa roho yako kila wakati uko wasiwasi, hauamini mtu yoyote. Zile huwa ni roho za kufanya kurushiwa, aidha umefanya kurushiwa ama kuna mashetani yaliyokuvamia. Na nielewa vizuri, hizi huwa si normal things, hizi si vitu huwa zinakuja natural tu hivi pap kutoka kwa Mungu. Hapana. Yaani huyo mtu unampata tu anatamani tu kujiua, yaani roho yake yeye kwa fikira zake tu anaona kila mwanadamu hapa ni adui kwake. Imagine mpaka babake mzazi anamuona ni adui kwake, yeye anaona tu yani rahisi kwangu ni kujitoa uhai. Ile ni kitu huwa mtu anafanya kurushiwa.
Haifanyiki kwa sababu eti mtu amependa. Zile ni vitu zenye huwa zinafanya kufanywa. Kwa Kigiriama inaitwanga ni shula moyo sema shula moyo zimene. Kwa Kiswahili inaweza kusema ni ile una roho yako inafanywa unajichukia hata we mwenyewe nafsi yako. Yaani unajichukia, unajiona hauna thamani katika hii dunia. Kila mahali unapokaa unakaa na wasiwasi na uoga. Sasa yeye vile alipojirusha amejiona ako sawa. Hii video mimi nilipoamka asubuhi nimeipata, nimeitumiwa kwa simu yangu. Nikasema kwa sababu hii kitu imefanyika already. Lakini kitu kilichoniudhi zaidi, guys, sifanyi video kwa sababu nasikia raha, ninafanya hii video kwa sababu ninasikia huzuni. Kuna mjinga mmoja mwenye ameenda akatengeneza video yake mahali anasema kwamba huyu kijana ameuawa huko sijui ni BNB. Please, huyu kijana ni Muislamu na hajakufa kwa sababu eti ametaka, hajauliwa na mtu. Hata mkiangalia vizuri sana amejirusha na kulikuwa kuna magari zinapita. Guys, babake amemchukua kumpeleka kwa kisomo. Kama we ni Muislamu na uko na shida kama hii, kitu kinachofanyika, unachukuliwa unapelekwa ukasomewe Qur'ani. Sijui kama unanielewa. Kuna mahali unapelekwa, unaenda unasomewa dua ile roho iondoke. Babake akatoka tu, pengine mtoto wake hakuwa amekula, akasema wacha nishuke chini basi nikafanye nini, nikamnunulie chakula akule, hata kama nikumshikilia akule. Kumbe dirisha, babake asichokijua kwamba yeye anadhani amefunga mlango, mwanangu hatotoka, kumbe dirisha halijafungwa vizuri. Sasa instead ukuje kwa hii social media kuongea nonsense, njoo uelimishe watu please. Ukiwa una mtoto yoyote mwenye ni mwenda wazimu ama akiwa na shida yoyote ya kiakili ama akiwa katika situation kama ile, guys, kitu ya kwanza unapaswa kuangalia ni visu. Kitu yoyote ni unajua hapo inaweza akachukua na akajidunga nayo, be careful. Kitu ya pili, angalia sana dirisha. Kitu ya tatu, angalia sana kwa nyumba yako hizo dari hizo, usikuwe kuna mahali kwenye huyo mtoto anaweza akatokea. Unanielewa? Hii ni kitu yenye wazazi tunapaswa kwa sababu yule baba angeangalia hiyo dirisha, yule mtoto angefariki. Lakini tuseme tu inalillahi wa inna ilaihi rajiun, siku zake zilikuwa zimefika, siku zake zilikuwa zimefika. Hata huyo babake hangeshuka kwenda kumchukulia chakula, huyo mtoto angejiua tu kwa aina yoyote tu. Yaani nasema siku zako kama zimefika zishafika. Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake mahali pema peponi. Navo kama kuna mkono wa mtu aliosababisha hiyo roho, huyo kijana, kijana mkubwa guys, ni Msomali, kijana mkubwa, hata mwenyewe unamuona venye anajirusha, huyo kijana ni mkubwa, huyo kijana ni mkubwa mkubwa. Alafu nafikiria mzazi wake anasikia nini? Unakuja hapa kunyosha tu miguu yake, unaona sijui ukwara sijui. Before uongee kitu ambacho haukijui, fuatilia kwanza. Abeg, mimi sijafurahishwa na hili, mimi sijafurahishwa na hili kabisa, sijafurahia na sijalifurahia. Wewe endelea kutafuta contact zako polepole, na hivyo tena ndo naambia, oh, unajua nyinyi mulisema msichana amekufa na alilala tu, ukajifanya mtakatifu. Leo hii uenda kuwekelea maneno ya uongo. Mwana haramu, mwana ibilisi, mwana sakunya, mwana kwenda, mwana kunyati, sengewe mmoja. Before kuja uropokwe panganga prrrr, ameuawa kwenye sijui BNB, ameuawa kwenye BNB. So kuja useme ukweli, kwani ukisema ukweli watu hawata watch? Si lazima. Afadhali video watchiwe na watu wawili, but kuna ukweli mahali, but kuna kitu umefundisha watu mahali, si kupororokwa tu. Ah, maziva ndio.